Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu yetu amuuliza swali kwamba yeye ameingia kwenye sunna, kama nimemuelewa, yeye ameingia kwenye sunna alafu kuna jambo anataka analiona lina mafanikio, akatoka kidogo akaenda akalifanya lile jambo akarudi kwenye sunna. Sasa hajalisema jambo gani. Tategemea hilo jambo uenda kulifanya, inaweza kuwa jambo la kishirikina ukahitaji ukatoka kwenye Uislamu, huwezi kurudi kienyeji. Kuna bwana mmoja yeye sema, wewe hujaumwa tu bwana, ndio maana unasema sema mambo ya mizimu haifai. Lakini ukiumwa wewe mwenyewe utakwenda kwenye mizimu kwenda kutambikiwa. Sijui nyinyi mnaita kutambikiwa au mnaita nini? Mimi mako lugha za bara na pwani tofauti kidogo. Sasa inawezekana huko ulipotoka kwenda kidogo wapi? Kuja pasema. Sasa itapata tegemea. Jawabu lako itategemea na pale utakapopataje. Ulikwenda kutoka kwenye sunna ukaenda wapi? Alafu ukarudi kwenye sunna tena. Na kurudi taufiki ya Allah, waweza kwenda usirudi. Yaani ukaona umeingia kwenye maasi ukatoka ukarudi kwenye taa, jambo la kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waweza ukaenda ukatoka moja kwa moja. Umefia loji huko. Umefia kwenye mambo ya ajabu. Kwa hivyo watu wasijaribu na vitu kama hivi, kwa sababu hawajui mauti yatawakuta wakati gani. Sio jambo zuri mtu kuingia bana, wajua ni kweli ile haramu ile bana, ile kufuru ile bana. Sasa wala ukiingia siku moja bilionea, afu si nitatubu mimi, ukaenda kule ukanogewa, usirudi. Kwa hivyo chukua tahadhari na hilo. Hilo itakuwa jawabu ya swali la kwanza kama itakuwa nimepatia. Lakini swali lako la pili, mimi sijazungumzia tablighi hapa. Siku nikizungumzia tablighi nitawazungumzia kweli sasa. Lakini mimi sijapanga kuzungumzia tablighi. Nimezungumzia watu wanatoka na masufuria siku 3, siku 40, siku ngapi, kwamba wao hawahitaji kula hoteli, watapika wenyewe, hawahitaji kulala loji, watalala msikitini. Mwaenda kufanya nini? Sasa aya uliyosoma ni aya ya jihadi. Allah anawapenda watu wenye kuipigania dini yake wakiwa kama jengo lililo madhubuti. Hawa masahaba waenda kupigana makafiri, sio hawa kwamba ukawachukua hii ndio ukaipeleka huko kwamba sawa sawa na hawa waliotoka. Hapana, haingii. Vitu viwili viko tofauti sana. Kupigana jihadi kunahitaji wanaume tu, uwe na afya ya kushika silaha unakwenda. Unaweza kusilimu leo ukaenda kwenye jihadi, hakuna shida. Unaweza kusilimu kesho au mwezi mmoja ukaenda kwenye jihadi, hakuna shida. Wengi walikwenda masahaba. Lakini kwenye dawa huwezi kwenda bila kusoma. Dawa huwezi kwenda bila kusoma. Kwenda kulingania nini sasa? Kwa hiyo kama wewe utaendelea ukalinganie sifa za masahaba, na wale masahaba walilingania sifa za nani? Masahaba wa Mtume walikuwa na sifa nyingi sana. Sisi tukishikamana na sifa sita itakuwa ni sababu ya mafanikio yetu duniani, kaburini na kesho akhera. Sita tu. Sasa unaweza kuzilingania, ushazijua. Twasema hivi, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuifanya kazi bila elimu, wala hakuwahi kumtuma mtu mjinga akamlinganie mwenzake. Hakuwahi, kwa sababu anajua atakwenda kuharibu. Kwa hiyo hana mwalimu mjinga hata siku moja. Na ukirejea kwenye tarikhi ya masahaba, hao waliokuwa wanatoka, walikuwa wanatoka wanaenda kuwafundisha watu dini, wanawafundisha watu aqida, wanawafundisha watu kusoma Qur'ani, wanawafundisha watu sunna, vile walifundishwa wao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio huu utaratibu tu, hapana. Leo ukifanya tathmini ya hayo makundi, alafu uangalie katika lile kundi anayejua kusoma Qur'ani ni nani? Inawezekana kundi zima yuko mtu mmoja tu. Sasa mimi nakumbuka siku niliyotoka nao mimi nilikuwa mimi peke yangu.
Na baada ya kutembea nao zaidi ya siku 60, nimetembea nao muda mrefu sana, nikamwambia mimi naenda kusoma. Wakaniambia wewe ushakuwa maulana, unaacha kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanakufa wanaenda motoni, wewe unaenda kusoma. Kusoma nini sasa? Unaenda kusoma nini sasa? Huu si ujinga huu? Huu ni ujinga. Kwa hiyo watu wasome. Na siku nyingine wakikwambia nani nani yuko tayari kutoka, uliza naenda wapi? Usiende tu wakati hujui unakwenda wapi. Unamwagaje mke wako? Mke wangu natoka fi sabilillah. Hata ukitoka hapo ukaenda msikitini kusoma fi sabilillah, unaenda wewe fi sabilillah ya wapi unakwenda? Lazima ujue unakwenda wapi, halafu ujue unakwenda kufanya nini. Sio utoke tu mwanaume unatoka tu unazunguka tu, usiku unazunguka tu, hujui unaenda kufanya nini. Na unaweza ukatoka hapa siku ya kwanza mpaka siku ya 40 na ukarudi hapa, na tukikuuliza vitenguzi vya Uislamu viko vingapi, tutajie viwili, hujui, kwa sababu hukwenda kusoma, ulikwenda kulingania. Tukikuuliza vitenguzi vya swala ni vingapi, pia hujui, kwa sababu hukwenda kusoma, ulikwenda kulingania. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo unapoambiwa utoke, uliza nitoke kwenda wapi? Unaambiwa fisabilillahi, kufanya nini? Kusoma. Si ni hapa ninasoma, niende wapi tena pengine nikasoma? Kulingania, nikalingania nini mimi sijajua sasa. Si nikijua cha kulingania afu ndo niende. Lakini pia bahati mbaya ni kwamba utakapotoka na makundi kama haya, yale makundi yana utaratibu wao, wewe huwezi kubadilisha ule utaratibu wao, uwe wasawa na uwe usiwe wasawa, huwezi kubadilisha. Mfano, huwezi, huruhusiwi kuenda kuzungumzia masala ya ushirikina kwenye kundi, kwa sababu katika lile kundi kuna washirikina. Utataja aibu za umma, na ni kosa kutaja aibu za umma, utakiwa umma ustiri aibu zao. Kwa hiyo utazungumzia fadhila tu al-a'mal, fadhila za a'mali, ubora wa kusoma Qur'ani, ubora wa kusali, ubora wa kukaa msikitini, basi. Lakini yale matatizo huruhusiwi kuzungumza. Sasa hiyo sio dini, hakuna dini ya namna hiyo. Nadhani nitakuwa nimemjibu kwa ufupi. Wallahu a'lam. Naam.
Shehe, mimi swali langu nilikuwa nataka kujua kuna vijana ni watu ambao wanajinasibisha na sunna kama vile sisi tunavyojinasibisha na sunna, na twaipenda sunna na tunamwomba Allah atuafikishe katika hilo. Sasa kuna vijana ambao kama sisi na tunaishi nao wanajinasibisha na sunna, lakini kuna wakati mwingine wanakuwa tayari washaifahamu sunna, kisha zinatokea baadhi ya ajira mathalan. Katika ajira ile kijana anaenda, kuna mambo kule anaenda kutokea na anayafahamu yako kinyume na sunna au yako kinyume na dini, lakini anaingia katika ile ajira na anayafuata yale baadhi ya mambo. Na upande mwingine kuna wengine ambao walikuwa hawaifahamu sunna, kisha wanaingia katika zile ajira. Mathalan, akesha anakuja kuifahamu sunna wakati kashaingia, na kuna mambo ambayo hawezi tena kuyafuata ya sunna. Mfano, nakuta kijana alikuwa mtu wa sunna, anafuga ndevu zake vizuri mashallah, kisha anapata ajira mathalan jeshi, polisi na mjia ile, anaamua mimi nanyoa ndevu zangu, naipenda sunna, lakini kulingana na maisha na utafutaji wa riksi, najua lilivyokali, nanyoa ndevu zangu, naingia katika hili jambo, na anaishi huko, lakini ni mwanafunzi anasoma, na kisha anafanya ile kazi yake ndio kama kichaka cha kuziacha baadhi ya sunna, na akatengeneza kwamba huu kuwa ni kama udhuru wa kwamba Mimi siwezi tena nikaweka ndevu, ingawa nafahamu ni jambo ambalo la wajibu na natakiwa nilifanya kama Muislamu na mtu wa sunna, lakini kulingana na ajira yangu sasa hivi siwezi nikafuga ndevu zangu tena, inabidi kashapata udhu. Na mwingine yeye pengine yuko university anasoma sheria mathalan, anafahamu kwamba mimi nikienda mahakamani kesho kutwa ni mtu wa sunna, kijana ambaye anajinasibisha na sunna, lakini anaenda kusoma sheria mfano, na anajua nikienda kule mahakamani mimi nitasimamia sheria ambazo si katika sheria za Allah na sitakuwepo na uadilifu mzuri, lakini bado anaingia kule na anafuata zile sheria. Na hawa ni katika ndugu zetu ambao baadhi yao tunaishi nao. Sasa mimi nilikuwa nataka nifahamu ujumbe gani tuwafikishie ndugu zetu kama hawa, au tuwanasihi vipi, au hili jambo likoje katika sheria, jambo kama hili.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Almuhimu kwamba mtu ameingia katika kazi za haramu, na yeye ni mtu wa sunna, anapata dhambi, anapata dhambi kama kawaida, kwa sababu ile kazi aliyoingia ni kazi ya maasi. Kwa hiyo madhambi atayapata na atabakia kuwa ni mtu wa sunna na madhambi anayo. Ni askari, aendelee kuwa askari salafi, lakini madhambi ya kunyoa ndevu anayo, wala hawezi kuyaepuka. Ni mwanajeshi salafi, aendelee na wanajeshi wake na usalafi wake na madhambi anayo, alafu akienda kwa Mola wake atajibu, sini ya kwake hayo bwana, atajibu. Kwa nini ulivaa isibali? Sababu nilikuwa mwanajeshi. Haya, hamna shida. Inshallah. Kwa nini ulikuwa hakimu na wewe salafi? Sababu ya maisha, watoto waende skuli. Hamna shida, atajibu. Kwa hiyo madhambi yako peke yake na usalafi wake uko peke yake. Sasa hiyo ni imani yake. Sasa huyu mtu inaweza kumtuma akaacha ile kazi kwa kuziogopa adhabu za Mola wake, au ndio hivyo anajilewaza kwamba nitatubia, ipo siku nikipata mtaji nitaacha. Kama alivyosema ndugu yetu, anatoka kidogo afu atarudi. Sasa tegemea usitoke huko na usirudi, ukafa na madhambi yako. Wewe unaje ukifa umenyoa ndevu? Unakutana mbele ya Mola wako, wewe umeenda huna ndevu, eti kwa sababu nilikuwa wakili wa serikali uruhusiwi kuwa na ndevu labda, au sijui nilikuwa nani. Sio, si matatizo. Kwa hivyo kunyoa ndevu ni maasi, na sio kwamba ukinyoa ndevu ndio unakuwa wewe ni mtu wa bidaa. Ukinyoa ndevu wewe ni muasi tu. Sieleweka vizuri eh? Kama mvuta sigara ni asi. Kuna masalafi wanavuta sigara wako wengi tu. Wengine kutia chooni huko. Wengine wanakula tambuu. Hapo. Sasa nitaacha kidogo kidogo, dua tu. Sasa ni maasi ya. Watu tunamuomba Allah aongoze na ajalie wayaache. Wallahu a'lam.
Swali langu kwamba kuna shubha ambayo inajengwa kwetu sisi wanafunzi wadogo wadogo, ambapo tunapopita katika baadhi ya mitaa tunapokutana na wenzetu. Shubha yenyewe inajengwa ni hivi: je, kuna hadithi ya Mtume inayosema kuna matabaka matatu yale ya tauhidi, maanake tauhidi ya majina na tauhidi ya uumbaji na timbaji na tauhidi ya sifa.
Ibada.
Je, iko hadithi hii? Haya mambo si mmeyapanganyie tunapokuwa shubha kama hiyo, unatusaidia vipi sisi wanafunzi wadogo, Sheikh?
Kwamba wanakutana na shubha, wanaambiwa kwamba kuna tauhidi asma wa sifati, tauhidi rububia, tauhidi uluhiyya. Kuna hadithi yoyote inazungumzia hivyo? Hawa mambo mmeyapanga wenyewe tu. Hiyo shubha anaweza kuijibu vipi? Pia naweza kumuuliza tu kwamba kuna masharti ya udhu au hakuna. Huyo yeye anayekuuliza wewe unamuuliza pia kuna masharti ya udhu au hakuna masharti ya udhu. Kuna baadhi ya maswali yanajibiwa kwa maswali mengine. Wewe si unatawadha kila siku? Eh, natawadha.
Kuna masharti ya kutawadha au hakuna masharti ya kutawadha? Atakujibu yapo, naomba hadithi yake, wala hamna shida. Nipe kwanza wewe, tupeane, mimi nitakupa na wewe nipe. Tupeane, mimi nitakupa na wewe nipe, mimi nitakupa, mimi ninayo, lakini nitakupa wewe, na wewe uko tayari unipe ya kwako? Au masharti ya swala si yapo? Au swala haina masharti? Yapo. Sasa huyo ni mtu mjinga kwanza, yani yakileta tule swali, jua huyu ni mtu mjinga. Shanifahamu vizuri, na umfahamishe kwamba lengo la wanachuoni kuzigawa hizi tauhidi ni kukusaidia wewe Muislamu kujua wakati gani utabakia kuwa ni Muislamu na wakati gani utakuwa sio Muislamu, ushatoka bila kujua. Shanifahamu vizuri. Ukijua hizi tauhidi na kusaidia wewe kujua kwamba ni wakati gani wewe utabakia kuwa ni Muislamu na ni wakati gani wewe utakuwa sio nani, sio Muislamu. Unawezaje kutoka kwenye Uislamu? Kama vile vile kujua masharti ya swala na masharti ya udhu itakusaidia wewe kujua wakati gani una udhu na wakati gani hauna udhu. Wewe unakumbuka zamani ulikuwa ukimgusa mwanamke unaenda kutawadha mara ya pili. Sasa hivi unaenda kutawadha mpaka mke wako si unambusu kabisa afu unaenda kusali. Kwa nini unambusu? Ushajua tayari. Wanachuoni wamekubainishia kule kubusu kutengui udhu mpaka yatoke maji pale. Kama maji hayajatoka udhu wako upo tu. Kumshika mkeo hakutengui udhu mpaka kule kumshika kusababishe kutoka kwa maji katika sehemu yako ya siri. Ushajua hivi ndio vitenguzi vya udhu sasa. Kumbe kuna masharti. Masharti haya nikiyafanya nitakuwa hivi, sipoyafanya nitakuwa hivi. Kwa hiyo huyo mtu anayekuuliza na wewe muulize pia, kwa sababu lengo la wanachuoni si kutufundisha hivi vigawanyo, ni kutusaidia sisi kuweza kujua ni wakati gani mtu anakuwa Muislamu na ni wakati gani mtu hawezi kuwa Muislamu. Mfano, mtu anaamini kwamba aliyeumba mbingu na ardhi ni Allah, na anaamini kwamba anayehuisha na kufisha ni Allah, na anaamini kwamba anayetoa riziki ni Allah, lakini wakati huo huo pia anaabudu kwenye kaburi. Je, huyo mtu atakuwa ni Muislamu wakati ana imani au hana? Sio Muislamu. Na mbona Allah tabaraka wa taala anazungumza katika Qur'ani, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Inakuwaje hawa wanamwamini Allah ni washirikina? Wanaamini nini alafu wanakuwa washirikina upande gani? Kwa hiyo hii tauhidi inakusaidia wewe kuweza kujua ni wakati gani wewe utakuwa Muislamu sahihi na wakati gani wewe utakuwa sio Muislamu. Si kama utakuwa umenielewa vizuri. Allahu a'lam.
Ustaz, mimi swala langu linakuja, kwa mfano mimi nimeoa mwanamke si katika masalafu, na kama tunavyojua kwamba katika muda huu wanawake wa kisalafi ni shida kupatikana. Sasa nikaoa mwanamke katika wanawake wa kawaida wa awamu, lakini nikajaribu kumuomba Allah, nikasema kwamba mwanamke nitambadilisha kidogo kidogo kama itawezekana. Sasa ikawa kila ninavyomuelekeza aniletea labda, oh, siku hizi naye kushakuwa shekhe. Kila ninavyomuelekeza bwana Mtume anasema hivi, anakwambia wewe sasa unataka kunifungisha siku 29. Sijui, yani kila unalomwambia, yani kila unamuelekeza kidogo kidogo, unakwenda naye kidogo kidogo, nakuwa hakufahamu, hakuelewi, hatima yake inakuwa ni ugomvi, baadaye anaomba talaka au ana mambo ya kishirikina labda. Kila unavyomuelekeza hakubali. Sasa vipi nasaha zako kwa watu ambao wameoa wanawake kama hao?
Ampe na yule bwana kule nyuma malizia.
Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam.
Mwalimu, na maswala mawili. Swala la kwanza umezungumzia swala la uzushi. Hapa ulielezea halili pamoja na nauliza kwanza halili na hii 40 pamoja na hitma. Vipi hii wametoa wapi? Swala la kwanza. Swala la pili umezungumzia kuhusiana na maamiri ambao kwamba anatembea na madishi, ambao kwamba hawa maamiri ambao kwamba anatembea na madishi. Kuna mara moja nimesikia amiri mmoja anasema hapo, naomba uniweke sawa kidogo, katika aya 116, aya 116 Katika surati Luqman nisikia amiri wanaotembea na madishi kwamba anasema kama utakapopotelewa na kitu ni kwamba ukisoma aya hii ya 116 katika surati Luqman, kitu chako pale pale baada ya muda mfupi kitaonekana. Naomba ushahidi, hii ni sawa au ni maamiri ambao kama nikutembea na madishi?
Kwa sababu nilikuwa maswali ya mwisho nikaona uulize wote wawili pamoja. Kabla ya kuwajibu ndugu zangu hawa, naomba nikukumbushe pia, sio katika sunna mtu akitaka kuuliza swali kutoa salamu. Yaani ile kusema nafasi yako haya uliza swali lako ukaanza kutoa salamu, hiyo sio sunna. Wewe usitarajii kupata thawabu katika jambo hili, na wewe ulioitika pia usitarajii kupata kitu, maana yake sio sunna. Ama yale maneno wanayosema kwamba bada al-kalam qabla salam, mtu atakayeanza kuzungumza kabla hajatoa salamu usimjibu, au sio maneno ya Mtume. Kwa hiyo huwezi kuyafanyia kazi kwa maneno. Mara chungu mzima Mtume alianza kuzungumza bila kutoa salamu, na mara nyingi masahaba walikuwa wanauliza kwa Mtume bila kutoa salamu. Kwa hivyo tukitaka kuuliza maswali tusitoe salamu, ili kwa tambihi kwa wote pamoja. Mtu wa kwanza ameuliza kwamba wanawake wa kisalafi hawapatikani. Kwa hiyo akaona aoe kwanza huyu mwanamke wa kawaida, alafu ataenda nambadilishe kidogo kidogo. Lakini sasa tangu amemuoa anabadilisha kidogo kidogo, habadilishiki. Hayo ndio unayotarajia wewe. Hukufuata dini, si ulifuata uzuri wake? Ule uzuri ushaupata tayari. Kwa hiyo dini hukuipata kwake, so usitarajii kuipata dini. Wanawake wa kisalafi wako wengi sana. Wewe muombe Mola wako tu akupe mwanamke wa kisalafi, utampata. Tatizo wewe hukutaka kumkabidhi jambo lako Allah. Wa idha azamta fatawakkal ala Allah, ukiazimia jambo mtegemee Allah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, nataka kuoa mimi, naomba unitafutie mwanamke mzuri. Alafu Allah anakuletea mwanamke ambaye ana pembe tatu, na wewe ulikuwa unataka mwanamke wa duara, lakini ana dini, ana tabia nzuri. Wajua mimi nilikuwa wewe muoe kwanza huyu wa dini, kwa sababu ulikuwa unataka mwanamke mwenye dini, alafu baadaye utatamta yule mwenye hips ndogo na hips kubwa baadaye. Zile shakli zako zilizokuwa utafuta kuwa jekundu, kuwa jembamba, kuwa jeusi, utatafuta baadaye mke wa pili na mke wa tatu. Kwanza kaa huna huyu wa dini uliomuomba Allah. Kwa hiyo wanawake wa kisalafi wako wengi sana. Hujaamua tu kumuomba Mola wako akupe, na ukimuomba atakupa, sababu yeye ndo kawaumba na anajua idadi yao ni wangapi na wanaume wa kisalafi ni wangapi. Sema wanaume wenyewe ndio wana haraka. Sasa ile haraka yao ndio inawaingiza huko, itambadilisha matokeo yake, ima abadilike yeye au kila mmoja abakie na dini yake. Wewe unafungua leo na mke wako atafungua kesho, na hayo ni madogo, makubwa watu wanaingia mpaka kwenye ushirikina zaidi. Kwa hiyo mimi nawahusia wale ambao wanataka kuoa wawe na subra na wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Usiombe mara moja, mara mbili, mara omba sana tu. Muombe Allah, mbembeleze Allah, watake ushauri wazee wako kina Bwaraka mwana mabinti zao, na vijana. Lakini sio utakwenda tu nimeenda kwa shaka kanyima. Shaka kuangalia unafaa kupewa mke, mbona unaonekana kama mjanja mjanja tu. Kwa lazima utachunguzwa pia na wewe, usiwezi kupewa tu kienyeji. Na wanawake wa kisalafi wanaolewa kwa umakini, sababu mzazi kahangaika kumtunza yule binti na kumweka kwenye njia sawa sawa. Hawezi kumtoa tu kienyeji tu akampa mtu mlala hoi, hajulikani anaamkia wapi wala analalia wapi. Kimtazama hujui mbele wapi wala nyuma wapi, ni mwanaume tu. Takiwa mume aende akasimamia ile dini aliyopewa yule binti kule nyumbani, yeye akaiendeleze. Huyu ndo tutampa mtoto wetu. Kwa hiyo ukienda kusema nataka binti madrasa anaisoma, wewe unasoma wapi? Sio nataka binti asome afu wewe mwenyewe hujui kusoma wala hutaki kusoma. Hapana. Kwa hiyo tukimuomba Allah najua atatupa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa ndugu yetu aliuliza masuala ya 40 na hitma, haya mambo hayapo katika dini yetu. Kama hiyo 40 ndio haipo kabisa, wala haijulikani imetoka wapi, ila wale wanaopenda kula ndio walioitengeneza. 40 haipo kabisa katika Uislamu. Wanasema bid'atun asliya, Yaani hiyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho haina sehemu yenye ushahidi katika dini. Ama haya mambo ya hitima, kuna baadhi wanagusagusa kutafuta vigezo vya kujitetea na nini, lakini pia haipo katika dini. Kwa hiyo mambo yote ya bid'a haya hayapo katika dini na haifai kuyafanya, na Muislamu ajiweke nayo mbali. Kuna watu wasingizia kwamba hitima ni dua, kusema dua ni kitu kingine na hitima ni kitu kingine. Hivi ni vitu viwili viko tofauti. Unaruhusiwa kumwombea dua maiti wako wakati wowote, saa yoyote, lakini huruhusiwi kumsomea Qur'ani maiti wako. Maiti hasomewi Qur'ani, maiti anaombewa dua. Ama uliwahi kumsikia amiri mmoja anasema kuna aya katika sura Luqmani, ukipotelewa na kitu ukisoma tu kinarudi, au sio? Ndio darueshi huyo. Hao ndio katika madarueshi, wako wengi sana. Hiyo ni habari ya uongo ndugu yangu, usije akakuchosha ukaanza kuitafuta hiyo aya ukakesha kuikariri, afu baadaye ukamwona kama Allah anakuonea. Hayo maneno ni ya uongo na sio maneno ya kweli, bali yatosha umepotelewa na kitu ukamwambia Allah, Mola wangu nirejeshee kitu changu kilichopotea, na Allah akakurejeshea. Muombe Allah na Allah atakupa, wala hakuna haja ya kurudia aya moja mara 1111, mara 222, mara 11, mara 333. Hayo yote ni mambo ya uongo na wala hayapo katika dini. Nadhani haya ndiyo maswali yetu tulimalizia. Mimi naomba niishie hapa. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam.